Vitambulisho vya kuvaa mtu machinga anayefanya biashara yake ndogo ndogo. Hicho kitambulisho kitakuruhusu kufanya mahali popote Tanzania nzima. Ukishakivaa wewe nenda ukauze. Hivyo vitambulisho tunaviandaa, vikishakamilika wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tutawapa, ili kusudi unalipia vihela vidogo kwa ajili ya gharama ya kitambulisho, na kinakuwa unakivaa, hakuna mtu wa kukubugudhi, si cha mgambo, si cha nani. Unamwambia kitambulisho kipo hapa cha serikali, na kitakuwa kinatambulika serikalini, lakini kitatambulika pia TRA kwamba wewe ni mwanachama halali wa TRA, ili kusudi usiendelee kusumbuliwa. Hakuna sababu ya kuwa na grupu moja katika nchi la kuwasumbua wadogo, halafu wale wa juu wao hawasumbuliwi. Tunataka wote tuwe sawasawa katika maendeleo ya Tanzania yetu. Ninataka niseme ndugu zangu, na nasema hadharani, hata Mungu ni shahidi, sitaki mwananchi wa kawaida ndani ya utawala wangu wa miaka 5, mwananchi wa kawaida maskini anyanyaswe na mtu yoyote. Mlinichagua nibadilishe maisha yenu yawe maisha mazuri, maisha ya maendeleo, na mimi nipo kwa ajili ya wananchi, hasa wananchi maskini. Nataka niwaahidi mambo mawili. Swala la kwanza, zile milioni 500 ambazo zinatakiwa kuwekwa kule kwenye mtambo wa kuchuja ile fluoride isiwe inawaletea madhara, nataka wiki ijayo ipatikane hiyo fedha kwa ajili ya kushughulikia hilo. Kwa hiyo wale wanaohusika wote watayarishe hizo fedha, kama ni wizarani, wizara ya maji walete. Lakini natoa maagizo pia katika mradi nitakaoweka jiwe la msingi kesho Arumeru, ambao unagharimu bilioni 520, tuweke utaratibu, tuangalie kilomita za kutoka kule kuja hapa, kwa sababu hii ni wilaya moja, tuweze kutandika mabomba yaje hapa. Ndugu zangu, mmenieleza, naomba mniachie, naomba mniachie, naomba mniamini, naomba mniamini.